Karibu sana katika MshikemshikeViwanjani, bila shaka uko vyema na kualika. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ally Kamwe hapa. Tutajadili machache kati ya mengi ambayo yanatupeleka kuelekea katika mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tuambie, tayari umeshashuhudia mechi kadhaa za kirafiki na pamoja na kujionea matokeo ya mechi kadhaa hizo. Je, kuna mabadiliko ya viwango katika vikosi? Tuambie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @azamsports2. Nasi itakuja kusoma hapo maoni yako baadaye. Mechi za kutesti mitambo, Michael, tumeshuhudia vile ambavyo pia pengine tulikuwa tunavitaraji ama tumeona maajabu kwa namna moja ama nyingine.
Kuna baadhi ya mechi ni vile ambavyo tulikuwa tunavitarajia, lakini kuna baadhi ya mechi zinaonekana zina mabadiliko ya hali ya juu.
Okay.
Naam.
Ali, kwa bahati mbaya sana naona sasa klabu zimeona umuhimu wa kutafuta mechi zaidi ya moja za kirafiki, na zingine pengine watakuwa wanacheza hata hatujui au hatusikii katika macho ya kawaida, lakini zina maana kubwa sana kwao. Kipi ambacho wamekiona kwa siku za hivi karibuni?
Tunafahamu tumekaa bila michezo kwa muda takriban kama miezi 3 hivi. Kwa hiyo kwa mazoezi ambayo walikuwa wanafanya wachezaji wenyewe binafsi, bila shaka walikuwa wanategemea kabla hujarudi kwenye mikiki mikiki hii ya ligi kuu na michezo ya Azam Sports Federation, basi lazima upate michezo ya kirafiki kwa ajili ya kuangalia sana sana wanasema game fitness ya wachezaji wao, kama wako tayari, hiyo fitness level yao iko tayari kuweza kurudi kwenye michezo ya ligi kuu. Ndio maana unaona timu zina haha kutafuta michezo mingi ya kirafiki kipindi hiki.
Ya kirafiki. Sawa, lakini pia tukiwa tunakaribia kujadili hicho ambacho kinahusiana na mechi za kirafiki, nataka nikupeleke kule Mwanza ambako timu ya Mbao FC yenyewe imeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mzunguko wa lala salama, huu akitaraji kukutana na Azam FC kwa mara ya kwanza tangu kuondolewa kwa katazo la kuchezwa kwa ligi. Pamoja na mambo mengine, changamoto kubwa ambayo imeonekana mazoezini ni upungufu wa wachezaji, ikiripotiwa kuwa baadhi bado hawajajiunga na kambi hiyo. Ndani wa taarifa na Innocent Alois.
Dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, kikosi cha Mbao FC kikiwa kwenye matayarisho kumalizia michezo iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mazoezi tumeanza siku ya Jumamosi jioni. Wachezaji ambao wamefika mpaka sasa hivi ni wachezaji 13 hapo hapo mazoezini. Sasa hivi tunaendelea na mazoezi kama unavyoona. Program tunaipata kutoka kwa head coach, anatutumia, tunaendelea nayo na sasa hivi unaona kama hivyo inavyoendelea. Hali sio mbaya. Na vijana inaonekana program ya nyuma ambayo walikuwa wamepewa na mwalimu waliendelea nayo vizuri. Kwa kweli wamekuja wako vizuri.
Hii ni siku ya tatu tu chini ya kocha msaidizi Agustino Malindi, lakini sababu za kutowasili kwa kocha mkuu na baadhi ya wachezaji bado kizungumkuti.
Hali tu ya ukata ndio inasababisha, kwa sababu hela zilikuwa nauli zinatumwa kwa wakati tofauti tofauti kwa wachezaji yani. Lakini naamini mpaka leo jioni wachezaji wote watakuwa wamekamilika yani.
Licha ya changamoto hizo, benchi la ufundi na wachezaji wanasema ligi bado ni ndefu na uhakika wa kubaki ligi kuu unahitaji uungwaji mkono wa mashabiki.
Tumepania kweli kweli sasa hivi kwenda kupata pointi sehemu yote tutakapokwenda. Mechi zetu zote si ni fainali. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutapata matokeo mazuri na watu watashangaa kwa hili yani. Mimi naambia washabiki wetu ambao wasichoke, wasikate tamaa, waje waipe support timu yao. Maana ndio timu yao hapa Mwanza. Leo hii Mbao ikishuka hakuna timu itakayokuja hapa kuwapa hamasa zaidi ya Mbao. Kwa hiyo mimi nawaambia wasikate tamaa, waje kwa wingi uwanjani kuipa nguvu timu yao ili tufanye vizuri katika mechi zilizobakia.
Tunajua tuna kazi ya ziada ili kuhakikisha timu tunaibakiza ligi kuu. Kwa hiyo tunapambana kadri ya uwezo wetu, sisi pamoja na walimu wetu tunafanya mazoezi. Sisi tunajua tuna kazi ya ziada na lengo letu kubwa ni kuibakiza timu ligi kuu. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu kwa sababu tunajua kabisa tunatakiwa tufanye kazi mara mbili. Kwa hiyo ni hilo tunaahidi mashabiki waendelee kutusapoti. Sisi tuko vizuri na tunapambana kwa ajili ya timu yetu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Naam, ni Mbao FC hiyo ikiwa katika mazoezi, lakini pia wanakiri upungufu wa wachezaji. Naarifiwa wengine ambao walikuwa wameenda kwenye mikoa yao wamebaki huko huko, bado hawajajiunga na kambi. Michael.
Ni changamoto. Changamoto kwa sababu hapo ndipo ambako unaanza kuona pia inategemea nani, huwezi kusema moja kwa moja tatizo nini kwa sababu hawajasema tatizo nini. Inawezekana pia mtu amekwama, labda pengine hana pesa ya kurudi, au pengine aliambiwa atatumiwa nauli arudi kwa muda fulani, haijatumwa nauli, au labda pengine ni mkaidi tu. Najua vilabu vyetu pia vina watu kama hao. Kwa hiyo nafikiri pia ni changamoto kwa sababu programu zinapoanza alafu kuna baadhi hawapo, Inakuwa ni changamoto. Mwalimu kile kitu ambacho anataka kukiingiza kwenye timu inakuwa ni ngumu, kwa sababu wenzako wanaambiwa wafanye hiki na wewe unakuwa haupo. Kwa hata utakaporudi na kama unavyojua ligi inaanza tarehe 13 kwa baadhi ya mechi za vipolo. Sasa kama timu ina baadhi ya wachezaji ambao hawajafika kwenye kikosi, maana yake ni kwamba itakuwa changamoto pia hata kwenye mechi zijazo.
Okay, Ali?
Kama nimemsikia vizuri hapa, nafikiri hata kocha mkuu pia hajajiunga na kambi. Kwa hiyo kuna upungufu wa wachezaji, lakini pia kuna upungufu wa benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Si picha nzuri kwa Mbao, klabu ambao ilitegemea baada ya hili janga la corona kuja, pengine wangekuwa serious pengine kuliko timu zote ambazo zipo kwenye Premier League, kwa sababu ukiondoa Singida United yeye ndo anafuatia pale. Kwa hiyo yeye anapambana kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo itegemea hivi michezo inavyoanza tu, pengine wangekuwa na seriousness mkubwa sana compare na timu kama tuseme labda Biashara ambao wako au hizi timu za juu kama Simba, Yanga. Uitegemea timu kama Mbao ambao wao wanahitaji kupiga sana hesabu zao vizuri ili wabakie msimu ujao, lakini unaona bado hawajapata tuseme ule serious wa kutosha, sababu ligi imebakia siku chache tu tuweze kurudi kwenye ligi. Sasa kama timu mpaka leo, wakati watu wengine wanaona muda ambao umepewa wa kujiandaa hautoshi, yeye Mbao mpaka leo bado hata huo mchache ambao umepatikana hajaweza kuutumia ipasavyo.
Kwenye
Kwa hiyo ni changamoto pia.
Na ni wasiwasi sana kwa nafasi ambayo Mbao wako yani kidogo inahatarisha. Alafu mbaya zaidi mechi ya kwanza tu mnaanza na Azam FC ambao wao wako serious kwenye mazoezi yao. Kama kocha anakuambia ameungaunga usafiri ili mradi tu wawahi kuja hapa kujiunga na kikosi chake. Nyinyi wachezaji mnatarajia wengine kukutana nao Dar es Salaam. Ni mtihani huu Michael.
Tena walitakiwa wakusane mapema kwa sababu nitegemea kuona kwa sababu ya hali ya timu ilipo, maana yake ni kwamba mnahitaji siku nyingi zaidi kufanya mazoezi.
Yeah.
Sasa kama mnachelewa, maana yake ni kwamba nyinyi wenyewe mnajiweka kwenye wakati mgumu. Kwa hali waliokuwa nayo nafasi ya 19, hawana mwenendo mzuri kwenye ligi, maana yake ni kwamba hizi mechi kadhaa zilizobaki wanatakiwa wapambane kuweza kuifanya timu yao angalau kubakia kwenye ligi kuu. Maana unapozungumza sasa hivi unazungumzia Mbao ambayo inapambana kubaki ligi kuu na wala si kumaliza kwenye timu 10 za juu.
Okay, sawa. Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara Francis Baraza anasema licha ya wachezaji wake kuandamwa na malaria pamoja na wengine kutofika mpaka sasa, lakini timu yake iko kamili kuikabili Ndanda Sports Club katika mechi yao ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Francis Baraza amesema hayo baada ya mazoezi ya timu hiyo mapema hii leo, ambapo anaamini timu yake itafanya vizuri kwenye mechi zilizosalia.
Nafikiri injuries zinatuumiza pia. Jaribu kuangalia vijana karibu wanne watano wako chini, alafu nikiongezea pia wale professional players wetu wa Uganda hawajafika, nafikiri mipaka yote imefungwa, lakini tunajaribu juu chini tuweze, kwa wale ambapo nao nyumbani, preparation yetu ni juu ya mechi yetu ya Ndanda, maanake ndio iko usoni saizi. Siwezi ongelea timu ya KMC ambao watakuja baada ya Ndanda. Kwanza tunamaliza hii moja, tuangalie inayofuata. Kiangalia preparation si mbaya. Mechi ya kirafiki tumecheza wiki jana na nilifurahishwa. Saizi ni kuangalia tu kujaribu kuwork on their fitness, na nikisema fitness naona si mbaya, tulishinda goli 3-1. Kuna vitu ambavyo naangalia, si kuangalia hizo goals, mimi najaribu kuangalia fitness ya department zote, kiangalia kwa defense, kiangalia kwa midfield attack, kuna kitu wamenionyesha ambapo wamenipa moyo kuwa hawakuenda kulala walivyokuwa. Kwa hiyo naweza sema ni kama likizo, ona wamekwenda wakafanya vitu ambapo imekuwa kwa benchi letu la ufundi imekuwa vitu kidogo kuongezea. Wiki ya pili nikijaribu kuona saizi fitness iko sawa. Injuries ndio kidogo, maanake nilijua wamekuja tuta push kwa nguvu. Gradually tumekuja hii wiki ya pili tumeingia, naweza sema ni kama 80% si mbaya, 80% kwa vijana fitness, in terms of fitness. Ile nitajaribu kusukuma bado, maanake kiangalia wamekuja na nguvu, so naweza sema ikifika wiki inayokuja hiyo kwenda mechi yetu na Ndanda, bila shaka najua watakuwa wamefika like 100%.
Naam, ni kocha huyo wa Biashara United ya Mara. Lakini kocha wa magolkipa wa Lipuli FC Adam Abdallah Meja ameweka wazi kuwa benchi la ufundi la timu yao linamwamini golkipa wake Deogratias Munishi kutokana na uwezo ambao licha ya kuwa mlinda mlango huyo ana makosa madogo madogo ambayo wakati mwingine pia yamekuwa yakigharimu timu yao. Joseph Mpangala anakuja na taarifa zaidi.
Adam Meja anasema uzoefu unasaidia kwa kiasi kikubwa hasa kwa makipa, lakini kama benchi la ufundi lazima kutazama uwezo binafsi wa mazoezini, na kwa mlinda mlango Deogratus Munishi Dida anafanya makosa machache uwanjani na ndiyo yanamhukumu.
Mfano kama Dida, kweli Dida tunamwamini kwa sababu ni experience, lakini kumwamini kwa kipa si Dida tu peke yake. Leo muamini kila aina ya kipa ambaye anaokaa kwa kipindi kile, kwa sababu mtu anacheza kulingana na performance yake. Sisi kama benchi la ufundi au mimi mwalimu, siwezi kumpanga kipa eti kwa sababu huyu ana jina au experience. Hapana. Sisi tunashawishika kulingana na ushawishi wake kwa maana ya performance mazoezini. Na kweli mazoezini anaonyesha, lakini katika mechi ndio hivyo anatokea tu mistake. Kwa sababu si tu kwamba labda anafanya makosa mengi, ni makosa tu machache, ni hayo hayo ambayo anafanyaje, anahukumiwa.
Lakini naye mlinda mlango wa Lipuli FC Deogratus Munishi Dida anakiri kukubali magoli katika msimu uliopita, huku kocha mkuu Nzeima na Mailo akisema tayari wamejadili katika benchi la ufundi ili kuweza kuyafanyia kazi.
Kwa kweli kipindi kilichopita tulifunga magoli mengi, haikuweza kutupa picha nzuri, lakini naamini tunaendelea kuyafanyia kazi, na sisi kama wachezaji tunakubali kufundishwa na kuweza kuyapitia yale ambao walimu wetu wanatufundisha, na imani Mungu atatusaidia, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Kiwango kilichokuwa duru ya pili nilipoanza timu na hivi nadhani tulijadili kama benchi la ufundi ndo makosa yenyewe yako yanakosolewa leo. Kwa hiyo tutegemee yatakuja kuwa tu mazuri katika mechi tunakwenda kuanza hivi.
Kabla ya ligi kusimama, timu ya Lipuli FC iliruhusu kufungwa magoli 39 na kufunga magoli 35 na kushika nafasi ya 13 ikiwa na alama 33 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Naam, Simba Sports Club wenyewe hii leo imetesti mitambo kwa kucheza mechi mbili za kirafiki na kufanikiwa kushinda mechi zote hizo wakitumbukiza mabao 7 wavuni, huku pia wakiruhusu nyavu zao kutikiswa mara tatu. Mapema asubuhi ilifunga Transit Camp mabao 4-2 kabla ya jioni kuifunga KMC mabao 3-1. Miongoni mwa mambo ambayo pia yameshuhudiwa kwenye mechi hizo ni mabadiliko ya vikosi kutoka kile ambacho kimecheza asubuhi na jioni ni tofauti. Usisahau Simba pindi VPL mechi zitakaporejea hapa atakuwa akicheza dhidi ya Ruvu Shooting mchezo wake wa kwanza. Timu zinaendelea kutesti mitambo. Mechi mbili hizi ambazo Simba wamecheza leo, Michael, asubuhi wamecheza na jioni pia wamecheza, pamoja na mambo mengine. Mwalimu amejaribu kuwapa nafasi wachezaji karibia wote waliopo kikosini.
Nafikiri ni ndo maana halisi sasa ya kikosi kipana. Unaweza kuona siku moja timu inacheza michezo miwili, lakini kizuri zaidi kwao ni kwa sababu wamepata matokeo katika mechi zote mbili. Hii inamaanisha kwamba hata kama watu fulani hawatakuwepo kwenye kikosi, hawatakuwa sawa, maana yake ni kwamba kuna wengine ambao wanaweza wakachukua hiyo nafasi na wakafanya wakaleta kile kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kwenye timu. Nafikiri ni mwendelezo mzuri, mwendelezo mzuri kwa sababu walishinda mchezo wa kwanza, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye kikosi, wengine walikuwa hapa hapa, wengine walikuwa nje, na muda wa kufanya mazoezi haukuwa mwingi sana. Kwa hiki ambacho kimefanyika leo, maana yake ni kwamba inawezekana kukawa kuna changamoto zingine ambazo mwalimu ameziona, lakini kushinda tu kwanza wakati mwingine huwa inaifanya timu inakuwa katika hali ile ambayo walimaliza nayo katika mechi ya mwisho wakati ligi inakwenda kusimama. Lakini nafikiri bado kuna changamoto. Ile mtu anaweza akaona wameshinda dhidi ya KMC, KMC ambao wamekuwa katika ubora mkubwa sana hasa katika hizi mechi zao za kirafiki, lakini bado nafikiri mwalimu atakuwa amegundua kwamba kuna shida gani au nani na nani akicheza na fulani, fulani na fulani wakicheza pengine unaweza nikapata kile ambacho mimi nahitaji. Lakini kikubwa zaidi nafikiri kwao ni ushindi ambao unaweza pia wakati mwingine ukawa umefunika pengine vitu vingine vyote, kwa sababu unajua wakati mwingine unapopoteza mechi ndipo ambako yule ambaye anajaribu kuzungumza anaweza kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya mechi haikuonyeshwa, kwa hiyo huwezi kusema ilikuwaje mchezo au ilikuwa wamepataje goli au pengine nini ambacho kilikuwa kinafanya wamefungwa goli moja Simba, nini ambacho walikosa, walifanya kosa mpaka goli kafungwa, au KMC wamefanya makosa gani? Pengine inaweza kuwa ni changamoto kuelezea, lakini kikubwa ni kwamba wameshinda na inaonyesha sasa ile maana halisi ya kikosi kipana.
Ni hulka ya mashabiki kutamani kuziona timu zao zikishinda, haijalishi ni mechi ya mashindano, ni mechi ya kirafiki, lakini utofauti wa kile ambacho mashabiki wanafikiri na benchi la ufundi wanakitaka ni vitu viwili tofauti. Benchi linaangalia utimamu wa mwili, wa wachezaji na kuangalia pia kwa namna gani wanaweza wakirudi, yani wanaweza wakawatumia pindi mechi zitapoanza. Lakini kwa mashabiki, pamoja na yote hayo, wao hawatamani kumuona nani yuko bora, wanachotamani wao ni kuona tu kwamba timu yao imepata ushindi. Nadhani hiki kinaweza kikawatesa na kuogopesha baadhi ya klabu ambao wakaamua kucheza mechi zao za kirafiki kimya kimya, wasitangaze pia.
Kama kuna klabu itafanya hivyo kwa hofu ya mashabiki itakuwa ni mtihani kweli kweli. Unajua mashabiki wana sehemu yao kwenye timu, na hata leo nilikuwa nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye hii mechi ya Simba na KMC, nimeona mtu ana run page ya Instagram ya Simba baada ya Ibrahim Ajibu kufunga goli la tatu, akaposti pale kwamba tumewalipia. Kwa hiyo inaeleweka kwamba
Baada ya Yanga kufungwa na KMC.
kwa hiyo ni part ambayo mashabiki huwa wana enjoy, na hata ulikuwa na interaction na page yao ilikuwa imeongezeka sana trend, watu wengi sana walicomment kwenye ile post kwa sababu walifanya engagement nzuri na walikuwa wanajua mentality ya mashabiki iko wapi.
Wana enjoy, yeah.
Kwa baada ya goli la tatu na KMC alimfunga goli tatu, then it's well and good kwamba tumewalipia watani zetu. Lakini kwa benchi la ufundi hii michezo ya kirafiki ina maana kubwa sana.
Yes.
Na pengine mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba why tunatafuta mechi labda na KMC, why tunatafuta mechi na, yani kwa nini imekuwa ni purukushani kwa timu ambazo zipo Dar es Salaam kutafuta mechi za kirafiki. Kwa benchi la ufundi mechi za kirafiki una target vitu vitatu tu kwanza. Una target kuangalia fitness ya kikosi chako, una target kuangalia tactical awareness ya kikosi chako, and then una target kuangalia psychology ya wachezaji wako kwamba wako tayari kurudi kwenye ligi. Sasa kwa Simba au kwa KMC vile vile, kwa hii mechi ya leo ukianza kuangalia KMC michezo waliocheza ya kirafiki toka Transcamp mpaka Yanga na sasa hivi Simba na mechi pia na Azam kesho kutwa hapo, wanakuonyesha kwamba fitness level yao iko vizuri, wana game fitness nzuri. Lakini pia umeona michezo na Yanga ambao ulikuwa live, wote wameona tactical awareness, bado wako vizuri sana kimbinu, wanaelewana wakiwa wanacheza. Kisaikolojia unaona wachezaji pia wana utayari wa kurudi kwenye ligi, yani wanajua pale ambako walikuwa wameishia wakati ligi imesimama si mahala pazuri kwa timu kama KMC, investment ambayo wanayo, quality of player ambao wanayo, na hata benchi la ufundi ambalo wako nayo. Kwa ile nafasi ambayo wako nayo kisaikolojia, unaona kwa wachezaji kwamba wanawish ligi ianze, then hasira zao zionyeshwe waweze kusogea juu. Kwa hiyo KMC hii michezo ya kirafiki well and good imewalipa, kuna kitu wameona. Lakini kwa Simba ambako leo imekuwa story kubwa, wamecheza michezo miwili asubuhi, mchezo na Transit Camp wameshinda goli 4, jioni wamecheza mchezo na KMC wameshinda goli 3. Achana na matokeo pale, unasifu sana kazi kubwa ya benchi la ufundi, hasa kuangalia wasema fitness ya wachezaji wote, kuwapa nafasi wachezaji wote ambao wamecheza asubuhi na wengine wamecheza jioni, au palikuwa pana mixing, vyovyote ilivyokuwa, lakini kuruhusu ile rotation ya wachezaji wote kucheza, ile fitness imeonekana. Ukija kuangalia tactical awareness, unaona kabisa timu bado inacheza kwa kuelewana, yani bado pamoja na kukaa nje muda mrefu watu wako train pamoja, lakini bado timu bado inaelewa rhythm ya timu iliishia wapi. Lakini kikubwa zaidi Simba wamefanikiwa leo ni wanasema ni saikolojia ya wachezaji. Unajua timu kushinda goli 4 asubuhi na timu ndio ilianza ile akina Meddie Kagere, afu jioni na timu nyingine inacheza. Kisaikolojia kuna baadhi ya wachezaji kwa sababu tulishinda asubuhi na wanajua wao pengine si choice ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, wangetegemea mood iwe chini. Lakini unaona uwezo mkubwa wa saikolojia ya wachezaji wa Simba kwamba pamoja na mechi ya kirafiki na ni KMC, but we have this platform ya kumuonyesha mwalimu kwamba sisi pia tuna deserve kucheza kwenye kikosi chako cha kwanza. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kazi kubwa ambayo inafanywa na benchi la ufundi hichi kipindi kifupi kwa jenga wachezaji mentally, physically kurudi kwenye ligi. Kwa hiyo Simba sasa wanaweza kujivunia kwamba na huu utawi na kikosi kipana, lakini kwenye pitch na maendeleo imelipa, kwa maana mentally wachezaji wameonyesha wako vizuri, lakini fitness kikosi kizima kimeanzia pale ambako waliishia.
Kuna utofauti gani Michael kwa hiki ambacho Simba wamekifanya kuchezesha vikosi viwili tofauti kwenye mechi mbili, na pale ambapo timu zingine pia zinakuwa zina mechi za kirafiki, dakika 45 kipindi cha kwanza wanabadilisha kikosi kizima na zile dakika 45 za kipindi cha pili, kwa maana kuwapa nafasi wachezaji wote, lakini kwenye mechi moja ya kirafiki?
Ukiangalia upana wa kikosi cha Simba, naamini kabisa kuna baadhi hata wachezaji wa timu B walijaribu kuingia kidogo kwenye kikosi. Nakumbuka kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamepandishwa, ni wawili ama sio watatu, walikuwa kwenye kikosi cha wakubwa ama kikosi A, lakini ni wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi kwa maana ya kupata uzoefu. Yani si kwamba atacheza atategemewa kwenye kikosi, ila apate uzoefu ili kesho na kesho kutwa anaweza kuja kuingia. Kwa hiyo kwa Simba alichokifanya ni kwa sababu inawezekana, kwa sababu alikuwa na mechi moja, alikuwa na mechi mbili leo, Hana mechi kesho, hana mechi kesho kutwa. Kwa unaona kabisa kwamba hii ilikuwa inawezekana. Lakini kwa KMC ambaye ndo huo mfumo ambao umeuzungumza, kwa maana dakika 45 wanacheza hawa, 45 wanacheza watu wengine. Hii ni kwa sababu KMC uliona alikuwa na mechi karibia siku mbili mfululizo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima pia kuwachezesha wachezaji kwa staili hiyo ili kuwafanya kuhifadhi nguvu kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Utacheza dakika 45, utapumzika. Atakuja mwingine anacheza dakika 45 naye pia atapumzika. Lakini huyu ambaye pengine alicheza dakika 45 za kwanza, inawezekana kesho akaanza mchezo kwa sababu alikuwa na muda mrefu wa kupumzika. Kwa hiyo nafikiri ni mpangilio tu wa mwalimu na kuona kabisa kwamba ni nini ambacho anaweza kukifanya ili timu iwe katika ubora wake. Kwa Simba inawezekana baada ya michezo miwili ya leo mwalimu akajua kabisa nani yuko fiti, nani hayuko fiti, na tunatakiwa tuanzie wapi ili tuweze kutimiza malengo ambayo ni kumaliza wakiwa mabingwa, lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam nako pia ambako wako katika hatua ya robo finali.
Kwa Transit Camp, kabla hujaja kuizungumzia KMC huko, wamepata nafasi sasa ya kucheza mechi ambazo pengine walikuwa wanazitamani, lakini zimekuja wakati ambapo wao pia hawakufikiria na zimekuwa na msaada mkubwa wakati huu ambapo wanarejea katika mashindano yao, japo hatusemi kwa moja kwa moja wanaweza wakapanda, lakini wanayo nafasi kupitia mechi zile za mtoano.
Yeah, kabisa. Na kwa watu ambao walikuwa hawajaifuatilia Transit Camp, kwa timu zote za ligi kuu ambazo zimepata nafasi ya kucheza michezo ya kirafiki na Transit Camp, bila shaka zitakuwa zimepata sehemu nzuri au kipimo kizuri, kwa sababu hii ni timu ya jeshi, unajua eh? Kwa hiyo wakati ambako timu nyingine zimeambiwa zitulie majumbani, wachezaji wamewekwa, sisi tulikuwa tuna ile total lockdown, tulikuwa tunafanya mazoezi mmoja mmoja, lakini Transit Camp kama timu walikuwa na shughuli zao wanaendelea nazo kambini huko. Kwa hiyo fitness ya Transit Camp ulikuwa huwezi kuifananisha na timu yoyote ya ligi kuu, walikuwa na fitness nzuri. Lakini kwenye upande wa tactical, hawa jamaa kwenye ligi daraja la kwanza, ligi sasa hivi iko raundi ya 18, wakati iko raundi ya 13 walikuwa nafasi ya 11, yani ya pili kutoka chini. Wakashinda michezo mitano mfululizo mpaka ligi inasimama, wakasogea mpaka nafasi ya 5. Target yao wanamtazama Geita Gold. Wanajua Gwambina yuko mbali sana. Wanamtazama Geita Gold. Tofauti yake yeye nafasi ya 5 na Geita nafasi ya pili ni pointi 5 tu. Hiyo ni michezo miwili. Kwa hiyo unaona bado ndoto yao ya kupanda hata kupitia playoff bado ipo. Kwa hiyo ni michezo ambayo imekuja kuwa boost sana Transit Camp, kuangalia timu yao kama unaweza compete na Azam kiwango kile, wa compete na Simba, at least ukascore goal, why ushinde kupata matokeo dhidi ya Gwambina, ushinde kupata matokeo dhidi ya Geita. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa imewaboost saikolojia ya wachezaji wao, wakaona kwamba kama tumeperform dhidi ya hizi timu kubwa za Premier League, we can perform pia kwa hizi timu za FDL tukaja nafasi hii ya playoff.
Ya playoff. Sawa. Ally Kamwe huyo pamoja na Michael Johnson Nguli. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe, tarejea hapa kuja kuendelea na hiki ambacho tunakiangazia kwenye MshikemshikeViwanjani. Karibu tena kwa mara nyingine katika MshikemshikeViwanjani kupitia michezo ya kirafiki ya timu za VPL ambayo imechezwa mpaka sasa. Je, kuna mabadiliko ya viwango kwenye vikosi husika? Tuandikie maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram @azamsports2, lakini Facebook @azamtvtz. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Michael Johnson Nguli pamoja na Ally Kamwe. Wakati huu pia tuelekee kule kusini mwa Tanzania, kuna mechi nyingine tena kirafiki imechezwa hii leo. Mchezo wa pili wa kirafiki kati ya timu ya Namungo na Ndanda Sports Club umemalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 kwenye uwanja wa Majaliwa. Pamoja na mambo mengine, hii ni mechi ya kirafiki ambayo unaweza ukaita kirafiki ya marudiano kwa kuwa wawili hao wamekutana siku chache zilizopita. Mohamed Nyaulingo na simulizi ya kina.
Mchezo huo umepigwa katika dimba la Majaliwa Stadium wilayani Ruangwa, ambapo timu zote mbili ziliingia kwa tahadhari. Hii ni kufuatia matokeo ya hapo juzi ambapo Namungo FC iliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ndanda FC, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Katika mchezo wa hii leo, Ndanda FC ndio ilikuwa ya kwanza kuingia kambani mnamo dakika 35 kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji wake Omar Hamisi, huku Namungo FC wao wakisawazisha dakika ya 40 kipindi cha kwanza kupitia kwa mshambuliaji wake Hashim Manyanya na kufanya hadi dakika 90 zinakamilika Namungo 1 Ndanda 1. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, nimezungumza na walimu wa timu zote mbili. Kubwa ni kutaka kupata tathmini ya vikosi vyao kuelekea kwenye VPL.
Kwa hali tunayo inatosha juu hatuna opportunity nyingine. Hatukuwa na hapa kwa hali nyingine, ilikuwa ni hii ndio ilibidi, ndio timu ambayo iko karibu kama wajirani.
Ndio nafikiri kwetu inatosha. Inatosha na wachezaji leo nafikiri jana tulicheza kikosi kimoja kidogo, wengine wakaingia. Leo tena tumebadili, wengine wamepumzika na wengine wanacheza. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani tu kila mtu acheze ili ligi inapoanza. Tunajua kazi mechi hazitoshi. Labda tungepata hata nyingine ingekuwa ni vizuri, lakini hazitoshi.
Mechi ya kwanza tukafungwa, hatukucheza vibaya, ila wao walipata nafasi wakazitumia. Tatizo kubwa nilionalo kwenye timu yangu sasa hivi ni majeruhi na watu watatu pale nyuma, madefenders wote wanaumwa. Kwa mfano aliocheza center half mechi ya kwanza hakuwepo.
Sasa timu ya Namungo FC italazimika kusafiri hadi jijini Tanga kuwafuata wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo utakaopigwa Juni 13 ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Sante Nyaulingo kwa simulizi hiyo. Michael, Namungo na Ndanda walianza kucheza na Ngwanda, Namungo akapata ushindi, lakini wameamua kurejeana uwanja wa Majaliwa mechi hizi za kirafiki nyumbani na ugenini. Kulikoni? Nini umekiona wenzetu?
Majirani. Unajua kwa ukanda ule, kwa upande ule wa kusini nafikiri ili ucheze na timu pale kuna hiyo Ndanda na kuna ile timu moja iko kule kule maeneo ya Ruangwa, lakini nafikiri inategemea pia na maombi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndiye ambaye anaona kabisa kwamba tunaweza tukacheza na timu fulani. Lakini unaona kama kuna mabadiliko fulani hivi kwa upande wa Ndanda, kwa sababu mechi ya kwanza wakiwa nyumbani walikubali kipigo cha goli 2-0.
Yeah.
Leo wanaonekana wamefanyia makosa kwa kiasi fulani, kwa kiasi fulani wamefanyia marekebisho makosa yao ambayo waliyafanya katika mchezo wa kwanza.
Marekebisho makosa yao.
Na katika hali ya kawaida pengine watu walikuwa wanafikiri labda Ndanda angeenda kufungwa kwa sababu amecheza ugenini, amecheza nyumbani amepoteza. Ugenini inakuwaje? Sasa matokeo yamekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri, lakini pia nimesikia mwalimu anasema ana wachezaji watatu ambao ni majeruhi hawapo kwenye kikosi. Pengine hiyo ndio sababu ambayo imesababisha leo kuondoka na haya matokeo. Maana yake ni kwamba inawezekana kama angekuwa na hao wachezaji, maana yake ni kwamba angepata kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa maana ya ushindi. Lakini nadhani ni mara nyingi hizi mechi huangalii kama unashinda tu peke yake. Kushinda ni jambo moja, lakini kikubwa ni kuangalia timu inacheza katika njia ambazo mimi nazihitaji icheze. Nani na nani wakicheza wanaweza wakaleta matokeo kwenye timu, makosa gani ambayo tunayafanya kwenye mechi ili kuyapunguza ama kuyazungumzia kwamba kuna makosa 1 2 3 tuyafanyie kazi ili mwisho wa siku au katika mwendelezo wa ligi tusiweze kuyarudia, kwa sababu timu nyingi ukiangalia mara nyingi zinafungwa kwa staili ile ile, yani makosa ni yale yale huwa yanajirudia rudia. Sasa mwalimu kama hawezi kuchukua hatua ya kuweza kuyamaliza matatizo, maana yake ni kwamba inakuwa changamoto. Ndio maana ya hizi mechi za kirafiki unaangalia tatizo liko wapi ili kulifanyia kazi, na si tu ushindi peke yake. Unaweza hata ukashinda lakini ulicheza ovyo, na unaweza ukafungwa lakini ulicheza vizuri. Kwa maana mwalimu anaweza kusema nimepoteza mchezo, lakini nilichokuwa nakihitaji kwenye timu nimekiona na naona kabisa kwamba mnakielewa.
Okay. Ali, tusaidie hapa kidogo. Vikosi viwili vinakutana ndani ya siku tatu mara mbili. Kila kikosi kina jambo lake ambacho kinatafuta, lakini hawakufikiria kwenda mbali zaidi na kutafuta timu nyingine. Wao kwa wao wameamua tena kupimana kwa mara nyingine kuona mara ya kwanza tulikosea wapi, mara ya pili tumeboresheka eneo gani.
Kwanza tuwapongeze, unajua hii ni dabi ya kusini na kuipata dabi kwenye friendly match ni kazi ngumu. Yaani usaidizi utegemee uende Kariakoo hapo uite dabi ya Yanga na Simba uipeleke mechi ya kirafiki pale Taifa. Hiyo itakuwa ngumu kuipata. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze Ndanda na Namungo, ina maana wana mawasiliano mazuri. Na kwa level ya kule kusini, timu ambazo pengine zinacheza katika level hiyo ya ushindani ambao uko Premier League na labda kwenye kombe la Azam Sports Federation ni Ndanda na Namungo tu. Kwa hiyo huo ukaribu wao vizuri wa kuwasiliana ndio umepelekea hata kupatikana kwa hizi mechi mbili za kirafiki. Unajua kwa sisi kwa nchi yetu mechi ya kirafiki pia ni issue. Yani kuipata mechi ya kirafiki ni issue sometimes kwa sababu makocha hasa wao wanaangalia naipata hii mechi nataka ni gain vitu gani. Michael amesema vizuri sana. Kwenye game kama hizi ushindi ni kitu cha mwisho sana, lakini kuna vitu kocha anatakiwa avione, fitness, tactical, vitu kama mwalimu avione kama vimesha click kwenye timu yake. Hatukutana miezi mitatu, sasa tunakutana kitu gani ambacho kimepungua au kipo. Kwa hiyo kwa hawa Ndanda na Namungo wana mahusiano mazuri sana na tuwapongeze kwa kuweza kufanikisha hiyo michezo miwili kwa sababu inawainua wao, kwani imewainua wao wawili kwa wakati mmoja. Imemuinua Namungo, imemuinua pia na Ndanda. Of course umesema target zao zinatofautiana. Namungo pengine ana target kumaliza nafasi za juu kwenye msimamo, Ndanda ana target kubakia tu ligi kuu, lakini wapo pia kwenye Azam Sports Federation.
Ndanda abaki ligi.
Robo finali hiyo.
Na huku nako robo finali, na kuna njia yao wanaweza kukutana nusu finali.
Ni kweli.
Yes, kama Namungo atapata matokeo dhidi ya Alliance na Ndanda atamfunga Sahare, means nusu finali itakuwa tena ni mechi yao ya kusini.
Sahare.
Kwa hiyo tunawapongeza kwa maana wamejua kutafutana, kuinuana kiwango chao. Kwa hiyo baada ya pale hata wakiachana, ikiwa mechi ya nusu finali tena haitakuwa mechi ambayo imechezwa kama tunaona hapa hii clip iliyochezwa, mchezaji anatembea kiwanjani sekunde 10 15 anatembea. Hii mechi ikiwa ya ushindani hasa ya semi final huwezi kuiona.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni kitu kizuri wamefanya kule kusini.
Binafsi namuelewa sana kocha meja mstaafu Abduli Mingange. Ni mtu ambaye huwa hajali watu wanamcheka, yani watu huwa wanamfikiria nini baada ya matokeo.
Yeah.
Yeye anaamini kwamba mimi kama mwalimu na jambo langu nilikuwa nalihitaji. Mfano mzuri utakumbuka ile clip baada ya mechi ya Simba, watu walicheka wakaifanyia utani, lakini pia alichozungumza kina maana, si umeelewa?
Cha Simba ya.
Na hata mechi ya kwanza pia alivyocheza, interview alozungumza ilikuwa na maana kubwa sana. Na leo angalia namna ambavyo amekuja kitofauti. Timu yake ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli kabla ya Namungo kusawazisha hapa ali.
Meja mstaafu Mingange, unajua katika vitu ambavyo anaviwini sana, huwa anaamini katika professional yake. Haamini sana kwenye maneno ya mashabiki. Huu mchezo na Simba ambao uliutolea mfano hapa, Ndanda walikuja ikiwa yeye hana muda mrefu na kikosi chake. And then akawaambia huu mchezo kwa Ndanda yangu niliyokuwa nayo, kwa namna yoyote ile maandalizi niliyoyaona kwenye kiwanja cha mazoezi, mimi siwezi kuwafunga Simba. Lakini najua Simba wakinifunga goli nyingi nitaharibu zaidi mudi ya timu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ninachoweza kukifanya, acha mimi nikalinde unasema harmony ya timu yangu. Hata kama tunafungwa basi tusipoteze kwa goli nyingi, ili nikienda kuzungumza na wachezaji siku inayofuatia kiwanja cha mazoezi niwaambie guys, wale ni Simba wanaongoza ligi, wana Meddie Kagere, wana sijui Chama, lakini wameconcede goli mbili kwetu. Kwa hiyo sisi tuna nafasi ya kuongeza kiwango chetu, tukaenda tukamfunga mwadui. Unaweza ukatumia hiyo kwenye team talk yako na ukafanikiwa. Kwa hata wakati waandishi wanamuuliza kwamba muda mwingi timu yako uliiweka nyuma, haukuwa umesogea mbele, alikuwa direct kwamba wewe unataka nifunguke Simba nifunge goli nyingi, alafu kesho nikienda mazoezini wachezaji wangu watajua kwamba okay, tumepiga goli 9 na Simba. Kwa hiyo sisi ni timu ambayo hatuko vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini baada ya zile goli mbili tunafahamu kilichotokea. Ndanda amecheza karibia michezo 8 mfululizo wakawa wanashinda tu. Kwa hiyo unaona impact ya ile mechi ya Simba na interview aliyoifanya baada ya ile mechi imeenda kulipa. Kwa hiyo hata mchezo huu yeye hajakwenda kwa ajili ya kutafuta matokeo. Anajua kabisa mimi Ndanda niliishia wapi, yeye anajua gia yake iliishia wapi. Kwa hiyo anaitafuta ile gia ili mlima ukija sasa ajue anapanda vipi na atashusha vipi. Kwa hiyo hizi mechi yeye mzee wangu Abdul Mingange matokeo hayajamdisturb sana ukimuona.
Atashusha vipi?
Ndio maana ana disturb kuangalia timu yake, nani hayupo, akirudi atacheza wapi na ataendelea kutokea wapi. Kwa hiyo Ndanda kwa safari yake ya huku chini ni wazi, pamoja na ubora ambao anao Vitalis Mayanga ambaye amescore mfululizo, lakini kama watasalia ligi kuu kuna namna ambavyo watabidi siku moja waje msifu mzee Abdul Mingange kwa kusaidia kuwabakisha kwenye ligi.
Kwenye ligi. Sawa. Ikiwa imesalia siku chache kabla ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kurejea, baadhi ya timu za ligi zimecheza tayari mechi za kujipima nguvu ama mechi hizo za kirafiki, ikiwa ni sehemu ya kuwapima wachezaji wao utimamu wa mwili baada ya ligi kusimama kwa muda. Timu ambazo zimeshacheza mechi za kirafiki mpaka sasa ni Azam na Transit Camp ambao walitoa suluhu kwenye mchezo wao ukipigwa Azam Complex Chamazi. Lakini mchezo mwingine wa kujipima nguvu ni Yanga walicheza na KMC na Yanga wakakubali kipigo cha mabao 3-0. Lakini kusini huko punde tumetoka kuzungumzia mechi ya Ndanda na Namungo, hawa wamekutana mara mbili. Lakini Mbeya huko jijini Mbeya, Tanzania Prisons nao walitesti mitambo kwa kucheza mechi ya kirafiki na Mbeya Kwanza, ambapo timu hizo zilitoshana nguvu kwa kutoa sare ya kufungana bao 1-1. Na Simba leo pia kama ambavyo nimesema amecheza mechi mbili za kirafiki. Tunaweza kusema mechi za kirafiki, japokuwa kuna utofauti kidogo kati ya mechi ya kirafiki na mechi ya mazoezi, eh? Tunazitofautisha vipi sasa kipindi hiki?
Hii nafikiri itakuwa ni session. Hii nafikiri itakuwa yani zote mbili.
Ya asubuhi au zote mbili?
Yani
Ali, una maoni tofauti kwenye hili? Yaani sasa tunazipima vipi?
Hizi training match ni kama hii ambayo amecheza Simba labda na Transit hiyo asubuhi, au alicheza Yanga na Dar City. Hizo ni training match ambazo zinakuwa kwenye session ya mwalimu.
Okay.
Lakini friendly ni hizi ambazo hata kwenye kanuni ya TFF, kanuni ya 15 imewekwa maelekezo ya kuandaa mchezo wa kirafiki.
Na kirafiki.
Ndio kama ambao unaona Azam amecheza na Transit pale, Yanga amecheza na KMC. Lakini training session ni kama hii, imetoa mfano wa Yanga na Dar City, hata ukuisikia kama Yanga amecheza na Dar City wakashinda 2-0.
Ilikuwa ni mechi tu ya ndani ambao wameenda kucheza pale. Simba wamefanya mechi ya ndani na Transit. Sasa kwa hali ya miundombinu pale Bunju, na nafikiri tumeona hiyo clip ya mechi ya asubuhi na jioni hapa. Tumesikia tamko la Wizara ya Habari tulio jana kuhusu viwanja vya Chamazi na Nangwanda sijaona kuhusu kutokuchukua tahadhari ya kutosha kwenye swala la corona na michezo ilivyorejea.
Chamazi na Nangwanda sijaona.
Bila shaka kwa hii picha niliona ya Mo Arena ile mashabiki namna ile ni kitu cha hatari sana kiukweli, si kitu kizuri kwa sababu tumeruhusiwa michezo irudi, lakini tufahamu ugonjwa bado upo.
Mo Arena pale tu wamejazana hatari.
Kwa hiyo
Hii mechi ya jioni ndio imejaza zaidi kwenye picha hapo.
yes, ya jioni hii hapa, hawa ni Transit hii ya asubuhi, jioni hiyo hapo.
Ile ya jioni imejaza kweli kweli, imeshona. Cheki watu walivyoshonana.
Unaweza kuona.
Nafikiri hii kuna namna ambayo Simba watawasiliana, wataona kueleweshwa. Unajua hatutakii tena michezo ikatupeleka kwenye gharika kubwa. Tupe burudani lakini twende kwa tahadhari hivi.
Tupe burudani. Na tamko lile la wizara ambao wamelitoa onyo kwamba isije katokea tena viwanja hivi vikazuiliwa, sio eneo kutumika kwenye mechi au vikaruhusiwa mashabiki wasiingie.
Ikaruhusiwa
Kama mashabiki wanatamani kuendelea kuiona burudani, lakini wao hawawi sehemu ya kufuata taratibu ambao na sio kwa faida ya mtu yote, ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
hapo mwenyewe kabisa.
Yani corona ni virusi ambavyo hutakiwi kumwamini mtu yoyote ambaye yuko karibu na wewe. Kwa hiyo kama wewe huwezi kufuata hiyo tahadhari, unazipa mazingira magumu klabu ambazo wewe unazipenda au timu ambayo wewe unaipenda, Michael.
Na niliona jana katika uwanja wa Uhuru pale walikuwa wanasisitiza mara kwa mara, jamani kaeni hivi, na watu walikuwa wanafuatilia, wanafuata zile taratibu, na ndio hivyo. Unajua wakati mwingine pia watu kama wewe mwenyewe huchukui tahadhari, ni ngumu sana mtu kuja kuanza kushawishi uchukue tahadhari, japo wanatimiza wajibu wao kuwaambia watu kwamba jamani, mnatakiwa mfanye 1 2 3, lakini kwa picha hizo katika uwanja wa Simba hiyo mechi ya jioni, kiukweli nafikiri bado watu wanatakiwa pia waanze kuchukulia, wanasema wawe makini, wawe makini kwa sababu tatizo yani ni la kwako wewe mwenyewe. Yani si mtu yeyote ambaye anaweza kuja kuchukua tatizo lako, ni lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wa kwanza kuhakikisha afya yako inakuwa imara ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri bado watu wanatakiwa pia waendelee kupewa elimu kwa ajili ya kujilinda zaidi na virusi vya kabisa.
Barakoa muda wote. Ila swali ni kwamba kama ambavyo maafisa walienda kesho yake pale Azam Complex Chamazi, je, wamefanya mazungumzo na hawa mameneja au wamiliki wa viwanja vingine vyote? Hata kama kwa mfano tushaona hivi Simba wamecheza mechi zao kwenye uwanja wao wa mazoezi, pengine watataka tena kucheza mechi nyingine ya kirafiki au kwenye viwanja ambao pia vinatumika, wameenda kuzungumza nao na kuambia 1 2 3, au taratibu tu zinatolewa jumla kwa matamko?
Kwa sababu sijapata uthibitisho moja kwa moja kuona kikao cha mameneja ya viwanja na wataalamu wa afya, lakini kwa elimu ambayo imetolewa hasa kupitia vyombo vya habari nafikiri imetosha sana. Yaani wala hahitaji kuona pale kumewekwa ulinzi wa kutosha kukwambia kuhusu usalama wako. Elimu imetolewa kubwa sana na mtu tu uwe na wewe mwenyewe na afya yako, kwa sababu hii ni mechi ambayo of course unaweza ukaelewa mashabiki walimisi mpira, mashabiki wa Simba walimisi timu yao. Consider kwamba Yanga wamecheza jana yake, kwa hiyo wana hamu pia kuiona timu yao ikiperform. Kwa hiyo lazima uwaone wakiwa na hamu ya kwenda, lakini hilo alitoi moja kwa moja haki ya kukwambia kwamba uende bila tahadhari. Na hata Simba Sports Club najua pengine walifanya effort, sababu ni mechi ambayo hawakutangaza mashabiki waende. Pia walifanya effort ya kutosha kuhakikisha mashabiki hawaji, lakini miundombinu ya kiwanja pengine ni rahisi mashabiki kupafikia na kuweza kutazama game. Kwa hiyo sasa ilibidi sasa pawepo na ulinzi pengine wa kutosha, labda kuwepo na steward wengi kama ambavyo leo Simba walifanya kudhibiti vyombo vya habari kuto kurusha hii mechi.
Ni mechi sawa.
Unajua hakuna online TV, yes.
Yeah, Ali, hapo hapo kuna tamko hapa limetolewa. Nilikuwa naangalia ukurasa wa Instagram wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ni taarifa kwa vyombo vya habari. Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesimamisha michezo yote ya kirafiki mpaka itakapokutana na klabu, ambapo inasema hakuna mchezo wowote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kuchezwa bila ya ruhusa ya TFF. Kesho TFF inakutana na timu za Simba, Young Africans, Azam FC, KMC na Transit Camp. Na inasema TFF imekuwa ikisisitiza klabu kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna kujikinga na COVID-19. Jikinge, walinde wengine na COVID-19. Tuliyatarajia haya. Yani baada ya ile tamko mechi ya Azam, tukaona mechi ya Yanga nini na KMC jana Uhuru, hiki ambacho kimetokea uwanja wa Bunju kule Simba Mo Arena ni jambo ambalo hatutakiwi kuentertain wakati huu ambapo serikali imetusikiliza, wadau wa michezo imewasikiliza mashabiki kiu ya kurejesha ligi, lakini kama sisi wananchi wa kawaida, kama sisi mashabiki hatuiki kwenye kipaumbele cha kufuata hizi taratibu, manake tunarudi kule ambako tumetoka.
Tulitarajia KMC ya kwenye moyo.
Ali, malizia ulichokuwa unazungumza.
Kabisa, na nimefurahi reaction ya TFF. Yaani kwanza wamekwenda kuzuia michezo yote and then ndio kitafuata kile ambacho ulikuwa umekizungumza mwanzo. Nafikiri kuna semina itapita sasa ambayo haikupita mwanzo.
Yes.
Ndio mwanzo paitoka tu tamko na press kwamba maelekezo ya mechi ni haya na haya.
Tamko.
Lakini ule unasema ule mfano hai wa kuonekana baada ya maelekezo ulikuwa hamna. Kwa hiyo tumeona tamko limetoka na tumeona reaction ya mashabiki walichokifanya. Kwa lazima turudi chini tu discuss na hizi team na watu meneja wa viwanja kwamba tu ligi ikirudi tuna manage vipi watu kuja viwanjani. Kwa mfano mechi ya Yanga na KMC palikuwa pana limit ya tiketi za kuuzwa. Watu walijua kabisa kwamba hapa tuuze tiketi kiasi fulani kwa ajili ya mashabiki tuwatawanye. Lakini bado ulikuwa unaona afisa habari wa klabu ya Yanga akishirikiana pia na wasimamizi wa viwanja na mdau na mwakilishi wa TFF Baraka Kizuguto walikuwa wanazungumza na mashabiki kila baada ya dakika 5. Jamani, kila nafasi akae mita moja akae mwingine, lakini ulikuwa unaona wakizungumza wakimaliza, baada ngoma ikianza kupigwa wale ambao wanarudi tena pamoja.
Mita moja. Watu wanajisahau, wanaenda wanaenda wanachanganyika. Wanaenda.
Kwa hiyo inahitaji elimu ya kutosha kuwaelesha mashabiki kwamba hali imebadilika.
Ya kutosha kwenye hili.
Tunataka tuka entertain, kufurahia michezo, timu zetu zikiwa zinacheza, lakini pia hali. Kwa hiyo turudi kwa tahadhari, tuweze kujizuia sisi kwa maana ya kujilinda sasa na tuwalinde ambao tuko nyumbani, sababu hatuwezi wewe ukaenda kiwanjani kwa ajili ya starehe yako ya mpira ukaletea matatizo familia yako ambayo iko nyumbani ilikuwa imepumzika inachukua tahadhari.
Matatizo watu wengine.
Kwa hiyo TFF tuwapongeze, hiyo reaction imekuja kwa wakati sahihi na imekuja kwa haraka ipasavyo, kwa sababu tusingesema tena tunaenda matamko kwa maana nyie Simba leo mmeenda kwenye hii mechi watu wengi msirudie tena, hapana.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Tumeona imeshashindikana, yani Azam amefanya imeshindikana.
Imeshindikana.
Kesho yake Yanga amejaribu, ulinzi ulikuwa mwingi, imeshindikana. Simba ndio imekuwa hali mbaya zaidi. Kwa hiyo tamko limekuja wakati sahihi, na naamini sasa inayofuatia hapa ni semina baina ya club na wamiliki wa viwanja kuelekezwa sasa, bwana, hichi mlichokifanya next time kisiwe kwa mtindo huu.
Wa viwanja. Na kiukweli katika hali ya kawaida watu walimisi burudani, lakini kwa hiki ambacho TFF wamekifanya kinaashiria kwamba wako serious katika kulinda brand ya VPL. Maana kwenye huu ukanda wetu watu wote wanatazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wenyewe wameamua kuendelea na msimu, lakini pia wanasisitiza tahadhari. Kama itatokea kitu ambacho sicho, bila shaka tutakuwa
Sio ukanda tu, dunia. Yaani sio tukawa mfano, yani VPL kama mfano wa
tunazungumzwa vibaya pia.
Naam.
kuleta madhara kwenye football, yes.
Madhara ya isitumike tena hiko.
Unajua kwa mataifa mengine wameruhusu mpira lakini mashabiki hawaendi.
Hawaendi. Sisi tunaruhusu mashabiki.
Bundesliga, yes. Sisi tumeangalia tukasema ugonjwa wetu of course serikali imepambana sana, ugonjwa umepungua. Sasa tusiruhusu tena michezo ili mashabiki waende and then tukaongeza hiyo graph ya maambukizi ikawa tena hali ni mbaya.
Hiyo ya maambukizi. Hii inaashiria kwamba yawezekana mechi ile ya Azam na KMC siwepo.
Ipo sasa.
Yeah, automatically.
Au kesho kikao kikifanyika labda watasema sisi tutakuja kivingine.
Yani mpaka muda huu tuko hapa, hiyo mechi haipo.
Haipo.
Sasa baada ya kesho kama itatoka tamko lingine, basi
Okay.
Wacheze bila mashabiki tu.
Bila mashabiki, yes, inawezekana kwa sababu mwisho wa siku swala sio matokeo, si umeelewa?
inaweza kuwa njia nzuri.
Muda ni mfupi sana, swala ni vikosi vyetu vimejiandaa vipi kurejea kwenye ligi, hususan kwa klabu ambayo kama ya Azam FC na wakosa baadhi ya wachezaji wake bado hawajajiunga kikosini, kwa ni lazima pia waje na plani mpya. Nchi walizopo, mipaka haijulikani kama inafunguliwa leo wala kesho.
Na si umeona kwa mfano huko Manchester United wamepiga training session, wamecheza timu A na timu B, wamegawana. Tamko inaliona Fatma eh?
Yeah. Kwa TFF inakutana, lakini hakuna mchezo utakaochezwa bila ya ruhusa ya TFF. Inawezekana TFF wakaruhusu kama bila ya mashabiki pia huo wa Azam na KMC.
Yes, yeah.
Lakini hili pia ni angalizo kwa mashabiki, na kama wanapata hizi taarifa maana yake ni kwamba inabidi sasa wabadilike, wajitathmini, kwa sababu ligi inaenda kuanza tarehe 13 kwa maana ya vile vipolo mechi zilizosalia, lakini tarehe 20 ndio ligi rasmi inaanza, inaendelea.
Wajitathmini. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wajitathmini, kama watashindwa kubadilika, maana yake uwezekano ni mkubwa pia wakaambiwa wasiingie. Sasa nani ambaye atakuwa anakwenda kuathirika? Maana yake ni kwamba wao ambao wamezoea kwenda uwanjani ndio watakwenda kuathirika moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni tangalizo kwamba zile tahadhari ambazo tunapewa kuziangalia lazima pia tuzifanyie kazi ili kile ambacho kimekusudiwa kwa maana ya kila mmoja afurahie timu yake huko uwanjani iweze kutimia.
Uwanjani. Sawa, nimekuambia tuandikie maoni yako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tuanzie na ukurasa wetu wa Facebook. Omar Jafari Hamisi Uncle J anasema kutoka Tunduru huko. Kwa upande wangu, kutokana na mada iliyopo mezani ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote yale yaliyopo kwenye timu zetu hapa. Aliye anaweza kutokana na kikosi kuwa bora yupo vile vile, na alikuwa na kikosi kibovu yupo hivyo hivyo, sababu hakuna usajili mpya wa wachezaji walioingia kwenye timu zao. Edward Mzirai anasema bado ni mapema mno kwa judge, ila muda unavyoenda wachezaji watazoeana. Matokeo ya hizi mechi za kirafiki si kipimo halisi. Timu husika zikipikwa na kocha wao, combination zao zitaweza leta majibu tarajiwa, na pakawa hakuna wa kuwasakama wachezaji. Asante. Okay. Intuition 910 anasema 999 kwa upande wa Simba hakuna mabadiliko sana, maana tumeendelea pale tulipoishia, yani ni kuanzia goli 2 na kuendelea ndo ushindi wetu. Amalizia na hashtag nguvu moja. Ali mheshimiwa, viwango vimebadilika sana, wachezaji wamenenepa sana, kama jana nilipomwona Niyonzima, yani amenenepa kila kiungo, tadhani sio professional player. Mulinga sasa unadhani sio kitu gani? Ali mheshimiwa, asante. Sylvester Elia anasema ndio kuna mabadiliko hapa. Jana tuliona Yanga wamepewa dozi ya maana na timu ambayo kwa namna nyingine ipo kwenye hatari ya kushuka daraja. Okay. Kwenye ukurasa wa Instagram anasema kifaida, tukija kwa Azam, Yanga, Simba, hizi ni timu kubwa kiukweli. Unaweza ukajiuliza tofauti ya Simba imekuwa kubwa sana kati yake na Yanga, hata na Azam. Hebu tazama Azam Kasare na Transit Camp wakiwa full, Yanga dharau za viongozi na benchi la ufundi ndio matunda ya matokeo aliyoyapata. Nimemkubali kocha na daktari wa Simba, taarifa alizotoa zimeendana na uhalisia. Kocha akaweza kujulisha umma kwa Simba ina wachezaji wazuri na wanaweza kushinda kwenye kila mechi wakiamua. Mwana wa Faki wana anasema timu zetu zicheze mpira, waache kusikiliza maneno ya kwenye kanga. Kwa mfano Simba leo kacheza mechi mbili asubuhi na jioni na zote kashinda tena kwa kishindo, lakini atatokea mtu na kusema KMC wamechoka ndio maana wameshindwa. Kikubwa ni waambie viongozi wa timu na wachezaji wapambane, huu ni muda wa lala salama. Boniface anasema ise, jana timu yetu imetuumiza sana, mpaka leo bado tuna maumivu sana. Tunaomba Jumamosi wajitahidi kufuta machozi na tuzidi kuombea waweze kufanya vizuri. Junior Musamba, ndio kuna mabadiliko kidogo yamejitokeza. Mjungu Abdul anasema Azam Sports 2 kiukweli KMC wamepanda kiwango sana. Yanga wamepotea La Liga, inabidi wawashauri sana. Simba hawajashuka hawajapanda, wako vile vile kama mwanzo, ila kwa kuwa ndo michezo ya mwanzo mwanzo, wacha tuone mechi zijazo, labda Molinga atapiga kichwa kama cha juzi tena akiwa hajakabwa hata na mchezaji mmoja. Okay. Anganile Thomas anasema mabadiliko yako, kwani kwa kiwango walichokionyesha KMC hakika kama wataendelea na kiwango hicho atakuwa sehemu nzuri ligi itakapoisha. Lakini Manyika anasema KMC nao wako sawa, fitness level yao iko vyema, ila Yanga bado aisee, wachezaji hawako fit kabisa. Azam mwelekeo ni mzuri, ila wanapaswa walau mechi mbili tena kujiweka fiti zaidi. Lakini Nasri anasema kwa KMC wamepanda, ila Yanga kazi ipo. Maneno hayo ya mashabiki. Vipi, mbona ufurahi?
Hivi kwani Molinga aliwakosea nini hawa watu?
Hamna, ni unajua wakati mwingine huwezi kuwazuia mashabiki.
Kwa sababu maoni ilikuwa ni ya timu. Yeye kwa nini akatajwa kama mara tatu hivi? Yaani
Wanasema kizuri yani hakiachi kutajwa. Mimi naamini kuna mashabiki wanatamani sana wamuone Molinga akifanya zaidi ya hapo alivyo. Na Molinga ni mchezaji ambaye tangu siku ya kwanza amefika ameonyesha kwamba ana ile ari, si umenielewa, ya kutaka kufanya vizuri, ana kiu cha mafanikio. Kwa hiyo pamoja na angekuwa anasikiliza maneno ya watu wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii, basi angekuwa anashuka. Lakini mtazame, amekuwa akisaidia Yanga pamoja na aina ya magoli anayofunga hayo hayo, anambeza lakini anafanya kitu uwanjani.
Na ndo mfungaji bora wa timu pia.
Yes, kwa hiyo mashabiki ni kazi yao kuzungumza. Ndio maana pale anakuambia viongozi waache kufuata maneno ya kwenye kanga, kwa sababu hata KMC leo kafungwa, wapo watakaosema KMC kachoka. Ni jambo la kawaida hilo, usitishike.
Mimi yani mjadala ni timu. Kwa nini Molinga katajwa mara tatu?
Kwa nini Molinga?
Yaani mpaka kichwa alichopiga kimejadiliwa eti atapiga tena free header.
Hao ndio mashabiki. Lakini kwa ujumla sasa, mechi hizi za kirafiki vipi zinatuaminisha kwamba tutarajie makubwa kwenye VPL kuanzia weekend hii pindi inaporejea, Michael?
Kuna baadhi ya timu unaona improvement kwa maana ya mwendelezo mzuri, lakini mfano KMC wamekuwa bora sana, pamoja na kwamba wamepoteza mchezo, lakini bado kama nilivyosema awali kwamba mwalimu haangalii kushinda tu peke yake. Kushinda ni jambo moja, unaweza ukashinda kwa sababu ukishinda maana yake ni kwamba mmefanya vizuri kwenye maelekezo ya mwalimu, ingawa mnaweza kuwa mkashinda lakini mkawa hamjafuata kile ambacho mwalimu amekifanya.
Yes.
Kwa KMC unaona mpaka ligi inasimama michezo 29 wamefunga goli 26.
Wameruhusu goli takriban 33 34 kama nitakuwa niko sahihi. Sasa unaona kabisa kwamba kilichoongezeka kwa KMC, safu yao ya ushambuliaji imeonekana kuwa bora zaidi. Yaani kile ambacho wamekifanyia kazi ndani ya muda mfupi kinaonekana kuleta tija.
Kitija.
Wameshinda goli 3 dhidi ya Yanga, walishinda mechi yao dhidi ya ilikuwa ni Trust Camp. Goli 4 5 zilikuwa 4.
Nne.
Goli 4. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa mechi mbili goli zimepatikana. Kwa hiyo inaendelea.
Asante Michael. Ali, una cha kuongezea hapo?
Kila mtu atavuna alichopanda.
Haya, tukutane tena katika msimu huu ambao unaelekea ukingoni, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Weekend hii burudani ya soka inarejea. Asante Michael Johnson pamoja na Ally Kamwe. Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe na tuwatakie usiku mwema.